Kwa ridhaa yako Mheshimiwa Rais, naomba nimkaribishe Mheshimiwa Naibu Spika Dr. Tulia Ackson ili naye aweze kutoa neno katika hadhira hii. Mheshimiwa Naibu Spika, tafadhali.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan na viongozi wote mlioko hapa, kwa niaba ya Mheshimiwa Spika niwapongeze sana viongozi wetu ambao siku ya leo mmepata fursa ya kuapa mbele ya Mheshimiwa Rais, lakini pia mbele za Mungu juu ya majukumu yaliyoko mbele yenu. Na Mheshimiwa Spika anawatakia kila laheri katika majukumu yote yaliyo mbele yenu. Na Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya Mheshimiwa Spika, mimi ni kushukuru sana kwa hatua mbalimbali unazozichukua, kwa sababu Mheshimiwa Spika kama kiongozi wa wabunge anazifahamu changamoto mbalimbali zilizoko katika majimbo mbalimbali ya waheshimiwa wabunge. Lakini pamoja na hayo, kwa sababu mipango ya serikali, mpango wa miaka 5, lakini pia hata mipango ambayo huwa tunaletewa bungeni ya mwaka mmoja mmoja ambayo inatupelekea kuiangalia bajeti ya serikali kwa mwaka husika, hiyo nayo inapita kwetu. Kwa hiyo huwa tunafahamu changamoto, lakini pia yale ambayo serikali inaenda kuyatatua. Nichukue fursa hii kwa niaba ya Mheshimiwa Spika kukupongeza sana sana kwa namna ambavyo unafanya juhudi kubwa sana kuhakikisha matatizo ya wananchi yanapatiwa ufumbuzi. Yako yale ambayo tulishaelezwa bungeni, lakini yako ya ziada ambayo unayafanya, na sisi tunakupongeza sana sana Mheshimiwa Rais. Yale ambayo ameyazungumza hapa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI kuhusu mkoa wa Shinyanga, iko mikoa mingi, tuseme mikoa yote ina taarifa nzuri kama alizozieleza kuhusu Shinyanga. Na sisi Mheshimiwa Rais kama wawakilishi wa wananchi, kwa niaba ya Mheshimiwa Spika tunakushukuru sana, kwa sababu wale wananchi walitupigia kura sisi ili tulete changamoto zao kwa serikali, na wewe sasa unazifanyia kazi hata zile ambazo sisi hatujazileta bado kwako. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri unayoifanya. Siku ya jana taifa limepata fursa ya kukusikiliza wewe na mipango ulionayo, lakini pia na kazi ulizozifanya ndani ya miezi 6. Mheshimiwa Rais, taifa hili lina matumaini makubwa sana. Kwa kuangalia kazi ulizozifanya ndani ya miezi 6, kila mmoja anajua katika miaka iliyo mbele yako mambo makubwa zaidi yatatendeka, kwa sababu ni mambo tunaita makubwa lakini ni maajabu. Ila sisi tunakushukuru sana kwa sababu malalamiko tuliokuwa tukiyapata kutoka kwa wananchi kuhusu michango ya aina mbalimbali ili watoto wetu wafike shuleni, ili watoto wetu waweze kusoma, ili watoto wetu waweze kukaa kwenye dawati. Sasa wewe madawati yote umeenda kuyatengeneza, madarasa yote umeenda kuyajenga. Mheshimiwa Rais, sisi tunakushukuru sana. Lakini pia mimi nimalizie kwa jambo moja. Mheshimiwa Rais, jambo hili ambalo umelifanya ni jambo jipya, kwa sababu jana ulieleza, na mimi nataka niseme kwa niaba ya Mheshimiwa Spika, na yeye jana alipata fursa ya kueleza. Mheshimiwa Rais, kufikiria kwamba fedha ambazo zimetolewa kwa ajili ya mapambano dhidi ya uviko, kupanua mawazo, kupeleka kwamba kupigana na uviko si tu chanjo, si tu barakoa, kusafisha mikono na hatua nyingine. Lakini sasa kusafisha mikono hausemi kwa maneno, unafanya kwa vitendo, kwa kupeleka maji maeneo ya mijini na vijijini ili wananchi waweze kujilinda. Unapoambia watu osheni mikono, basi maji yapo kwa ajili ya kuosha mikono. Unapoambia watu msiwe kwenye msongamano, madarasa yapo kwa ajili ya hao wanafunzi. Kwa hiyo hatua mbalimbali ulizozichukua Mheshimiwa Rais, tunakupongeza sana. Kwa niaba ya Mheshimiwa Spika, nichukue tena fursa hii kukushukuru kwa juhudi mbalimbali unazozichukua kwa ajili ya maendeleo ya nchi hii, na pia niwatakie kila laheri wenzetu ambao wamepata fursa ya kuapa leo, na tunawaahidi sisi kama bunge tunawaahidi ushirikiano, na sisi tuko tayari kabisa kushirikiana nanyi, na tunaamini mtaendelea kutusikiliza Tunapowashauri, lakini pia yako yale tunayotakiwa kuwasimamia, basi tunaamini hayo pia mtayatilia mkazo. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana kwa fursa hii ya kuzungumza mbele yako.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania,